Wengineko, mtazamaji, ilikuwa ni furaha pasi na kifani kwa familia ya mtoto mwenye umri wa miaka 4 kwa jina la Kelson Kimani alipatikana usiku wa jana kwa bidii za kikosi cha Flying Squad baada ya kutekwa nyara na wahalifu kwa misingi ya kuitisha fedha kutoka kwa familia yake. Mwanahabari Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Msafara wa magari ya polisi punde tu baada ya kuikamilisha operesheni ya siku 4. Operesheni ya kumsaka mtoto Kelson Kimani. Kelson, mtoto wa umri wa miaka 4, alinyakuliwa mikononi na machoni pa wazazi wake juu juu na majangili wanne waliokuwa wamejihami kwa bunduki bila hata chembe ya utu. Kisanga kilichofanyika katika nyumba yao mjini Thika Section 9 mwendo wa saa 12 jioni. Familia yake ikikisia kwamba majangili hao walikuwa wamemteka nyara Kelson ili kuitisha pesa za kiokozi kutoka kwa familia hii. Sonono na udhia wa kumsaka kijana huyu mcheshi na mchangamfu ukaanza. Lakini usiku wa Jumanne hawatosahau kamwe waja hawa. Kila mtu anatamani kumgusa Kelson kana kwamba amerejea na baraka kutoka kwa watekaji nyara. Hatimaye mikononi mwa babaye alitua.
Nataka kwenda humu na dadi.
Familia, jamaa na marafiki wakikosa semi zingine ila tu shukrani.
Na wakatutumia picha yake kama wamempiga. Sasa sisi hata tulikuwa tumeanza kutafuta pesa, hatukuwa tunajua tutafanya nini, lakini Mungu halalangi.
Tulikuwa tumepotea nguvu, although watu walikuwa wanatupatia motisha na wanatu encourage kuwa mtoto atarudi akiwa mzima.
Kwa mujibu wa polisi, Kelson aliokolewa mikononi mwa washukiwa watatu wa utekaji nyara, wanawake wawili na dereva mmoja wa teksi walipokuwa wakimhamisha kutoka Ruaka hadi Mwiki.
We have a large number with us in the cells, and the women are more than men in this operation. It gave them an entertaining moment because he was always talking to them, talking about dad, talking about mom.
Nilikula chakula
Gani?
Mchele.
Mchele?
Eh.
Nyumbani kwao Thika, Kelson alifanyiwa maombi zaidi, labda ya kumwepusha na nuksi na shari zaidi za Ibilisi. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.